Zitakuwa bayana siri.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم يتمحور إلى المقال شهر رمضان شهر الله وخاصته. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam au rehma na amani mtukufu wa darja kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ninakuhusieni lakini pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hakika ile siku tuliyokuwa tukiisubiri au masiku tuliyokuwa tukiyasubiri bifarighi sabri wa rahat albal, na ni si siku nyingine au masiku mengine, ni masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masiku yenyewe ambayo Mwenyezi Mungu aliyoeleza katika Qur'ani kusema ayyama madudat, ni masiku tu yenye kuhesabika, na kila mmoja leo ukimuuliza Ramadhani ya ngapi atakwambia kwa sababu ni ayyama madudat. Ndugu Waislamu, umuhimu na utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni special kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekuwa mwezi huu mtukufu mwezi wa Mungu na ni special hata kwa zile saumu tunazozifunga, kama anavyosema Nabii Muhammad, kila amali anayotenda binadamu ni yake, isipokuwa saumu ni ya kwangu mimi Mwenyezi Mungu, na mimi ndiye mwenye kuilipa thawabu na fadhila zake. Shahrullah, shahru Ramadhan, shahrullah wa khasatu. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Allah tabaraka wa taala, na ndiyo mwezi wake special na maalum uliosheheni kila aina ya kheri. Shahru Ramadhan, shahru siyami wal qiyam, ni mwezi wa kufunga na mwezi wa kusimama usiku.
Shahru Ramadhan shahru tarawih, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuswali tarawih. Shahrullah shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani shahru sadaqa, ndio mwezi wa watu kujitahidi kutoa sadaka. Shahru Ramadhan shahru albirri wal ihsan, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kutenda wema. Shahru Ramadhan shahru tauba wal maghfira, ndio mwezi wa kutubia yale yote tulomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku mengine. Huu ni mwezi wa toba, lakini ni mwezi wa kusamehewa madhambi yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi huu wa kutakiana, kuombana msamaha sisi kwa sisi, baina ya mtu na mtu, wale waliokoseana, ili wakiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan waweze kusameheana. Shahru Ramadhan shahru al-Quran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa Quran, kama anavyoeleza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, inna lillahi ahlina minan nas, hakika ya Mwenyezi Mungu ana watu wake special. Qalu ya Rasulallah wa man hum, wakauliza ewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hao watu wa Mwenyezi Mungu ni kina nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema, hum ahlul Quran ahlullah wa khasatu, hao ni watu wenye kuitendea na kuifanyia kazi na kuitendea haki Qur'ani. Hao ndio watu wa Mwenyezi Mungu na ndio watu maalumu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani hiyo inayoelezwa hapo imeteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shahru Ramadhan shahru Lailatul Qadri, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa Lailatul Qadri. Ndugu zangu, hatuna budi kuzihimiza nafsi zetu na kuhimiza familia zetu, ndugu na jamaa zetu, wahakikishe wanapata kheri na baraka zilizosheheni katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kutenda na kufanya kila aina ya jema ambalo unaona wewe lina lolote utakalolifanya katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, thawabu zake ni kubwa sana. Hata kumfuturisha ndugu yako Muislamu tende moja au kipande cha chungwa au ndizi au fundo moja la maji. Na ndio maana mwezi huu wa Ramadhan ni mwezi wa ihsan, mwezi wa kukirimiana, mwezi wa wema. Tutendeni wema ili tuzidishe kupata mema zaidi katika mwezi huu wa Ramadhan. Shahru Ramadhan shahru taqwa, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa uchamungu, ni mwezi wa kuzipandisha daraja nafsi zetu kutoka katika daraja ya Uislamu iman na kuelekea katika daraja ya uchamungu, kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an katika aya ya 183 Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaikumus siyamu, mumefaradhishiwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si nyinyi tu mliofaradhishiwa funga hiyo, kama kutiba ala alladhina min qablikum, walishafaradhishiwa umma kabla yenu nyinyi ummati Muhammad, kama walivyofaradhishiwa umma ule wa kabla yenu. Lakini lengo ni nini la kufaradhishiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga saumu? Lengo la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun, ili muweze kufikia daraja ya uchamungu, ili muwe wachaji Mungu. Suila al-Imamu Aliyu Karramallahu wajha wa radhiyallahu anhu. Aliulizwa al-Imamu Ali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuie radhi, ma huwa taqwa? Taqwa ni nini? Tunasikia mche Mungu, taqwa, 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 taqwa. Akasema at-taqwa, taqwa, ucha Mungu, huwa al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha yote yale mabaya aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutenda yote yale yaliyokuwa mema ambayo ametutaka na ameturidhia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tuyatende. Huwa alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzil, na kufanyia kazi maneno Qur'ani, kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukitendea haki kwa kusomwa au pale kinaposomeshwa au pale kunaposomeshwa wewe ukaketi kusikiliza. Wal amalu bitanzil, lakini wa minataqwa alqanaatu bilqalili, na kutosheka na kidogo alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukatosheka nacho na ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na siku yako ya kuondoka katika huu mgongo wa ardhi hapa duniani kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umejiandaaje? Kwa sababu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yuwasema ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, dunia ndiyo sehemu ambayo watu huifanya kuwa ni shamba la kupanda kila aina ya mema, ili kule akhera akakute mema yale aliyoyatenda hapa kipindi cha uhai wake mtu mja alipokuwa hapa duniani, ili siku atakapokabidhiwa kitabu cha mema yake na makosa madhambi yake, ataambiwa na Mwenyezi Mungu, iqra kitabaka, soma orodha ya kitabu chako, rekodi ya mema yako na maovu yako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, ya kutosha wewe kwa nafsi yako leo kuingizwa katika hesabu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu ambacho anatenda anafanya mwanadamu tunakitia katika rekodi kwa kuandika. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote atakayetenda kheri ndogo mfano wa mdudu chungu, wallahi ataonyeshwa katika kitabu cha rekodi yake. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yoyote atakayetenda ubaya mdogo mfano wa mdudu chungu, insha Allah atakuja kuonyeshwa hiyo yauma nushur, siku ya kufufuliwa, katika rekodi ya kitabu cha maovu yake, kwamba siku na tarehe fulani na muda fulani na dakika sekunde fulani ulifanya uovu huu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, qulu jami'an nastaghfirullah.